Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wote mliohudhuria mahali hapa, siku kama hii ya leo miaka 62 iliyopita Tanzania ilipata uhuru ambao uliongozwa na hayati Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika wakati ule, lakini baadaye akawa rais wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kushukuru wewe binafsi kwa ajili ya kutengeneza hizi initiatives za kuja kufanya usafi hapa. Kazi uliyokuja kufanya ni kuhamasisha kampeni ya usafi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miaka 62 baada ya uhuru bado changamoto ya uchafu inakuwa changamoto kubwa katika jiji letu la Arusha. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi sitaki niamini hii. Mimi sioni kama hii ni sawa. Ndugu zangu mlioko mahali hapa, kiukweli nchi zilizoendelea ambazo zilipata uhuru wakati mmoja na Tanzania, kwa sasa hivi wanachowaza ni kwenda kwenye anga za juu, sio tena kuangalia namna ya kutoa uchafu kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na ninategemea sana leo utatoa tamko gumu, utatoa tamko kali na karipio kali kwa ajili ya wote wanaosababisha uchafu kwenye mji wetu wa Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi, Arusha ni mji wa kitalii, lakini mkoa wa Arusha pia ni mkoa wa kitalii kwa sababu ndio lango la utalii kuingia kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania. Sasa hatutegemei, Mheshimiwa Rais amezindua ziara ya Royal Tour katika mji wetu, lakini bado sisi tunamwangusha kwa kuacha jiji kuwa chafu. Nimepita mitaa ya stendi kubwa, lakini nimepita mitaa ya kata tofauti tofauti hapa katikati ya mji. Kiukweli takataka ziko za kutosha sana mitaani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninategemea sana utatoa tamko kubwa, ikiwa ni pamoja na kuwapiga faini wale wote wanaosababisha uchafu katika mji wetu. Ikifika mahali kweli tunazembea jambo la usafi katika mji, ni kwamba hatuko serious. Kwa hiyo mimi niseme pia kwa watendaji wote wa kata, maafisa afya wa kata, hebu kaeni mguu sawa, simamieni zoezi la usafi, kwa sababu usafi ni utamaduni kama ambavyo uchafu nao unaweza ukageuka kuwa utamaduni pale ambapo haujasimamiwa vizuri. Mimi niombe viongozi wote wanaohusika na usimamizi wa swala zima la maendeleo katika jiji letu, basi kila mtu afanye kazi yake. Kwenye kata ya waheshimiwa madiwani mpo, lakini watendaji wa kata mpo, maafisa afya mpo na wengine wote. Naomba kila mtu katika eneo lake aweze kusimamia usafi kwa namna ya kipekee. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jiji la Arusha pia ina plani ya kupanda miti katika msimu huu wa mvua, na lengo ni kupanda miti milioni 1.5 kama ilivyo maelekezo ya serikali, ambako Mheshimiwa Rais ametoa haya maelekezo na ofisi ya makamu wa rais. Na niombe kila mtu kwa nafasi yake pia aweze kupanda miti katika maeneo yake. Miti milioni 1.5 sio miti michache, ni miti mingi. Niombe kila mtu ajitahidi kupanda miti katika maeneo yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninajua unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri, kazi ya kumsaidia mkuu wa mkoa, lakini kazi pia ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, na binafsi mimi nikupe hongera sana. Makofi mengi kwa mkuu wa wilaya. Lakini niwape hongera wote ambao wamefanya majukumu yao kwa namna inavyotakiwa. Kila mmoja kwa nafasi yake amefanya kazi kubwa, kazi nzuri, lakini tujipongeze wote kwa pamoja, tujipigie makofi. Mwisho kabisa, ndugu zangu, mimi ni washukuru wote mliojitokeza asubuhi hii, lakini niseme usafi ni dhana endelevu. Kila mtu aweze kuwa na akili hiyo kichwani. Usafi ni dhana endelevu, sio dhana ya siku moja. Na kwa jiji la Arusha tumetenga siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3. Siku zote za Jumamosi ni siku za usafi. Kwa hiyo wakati huo, hebu biashara zi slow down, kila mtu afanye usafi mbele ya duka yake, mbele ya nyumba yake na katika mazingira yake, ili mji wetu ubaki kuwa msafi.